Mheshimiwa Mahawanga.
Swali la Mheshimiwa Janet Mahawanga, mbunge wa viti maalum, linauliza, je, lini serikali itaanza rasmi ujenzi wa daraja kuanzia Magomeni hadi Jangwani hadi Faya ili kuondoa adha wanayopata wananchi wakati wa mvua? Swali linakwenda kujibiwa na Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa.
Pate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia TANROADS imepanga kujenga daraja katika eneo la Jangwani lenye urefu wa mita 390 na kimo cha mita 15. Ujenzi wa daraja hili utatumia fedha za mkopo nafuu wa Benki ya Dunia. Taratibu za manunuzi ya kumpata mkandarasi wa ujenzi wa daraja hilo zipo katika hatua za mwisho za kusaini mkataba na unatarajiwa kuwa umesainiwa ndani ya mwezi huu wa Septemba 2024. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa
Mheshimiwa, asante.
Dr. Ntare.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu hayo naomba maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Je, serikali imefikia hatua gani katika utekelezaji wa mradi wa bonde la mto Msimbazi, yaani Dar es Salaam Metropolitan Development Project Phase 2? Swali la pili. Je, serikali imejipangaje kuwalipa fidia wananchi wanaoishi katika eneo la mradi wa ujenzi wa daraja la Jangwani kuanzia Magomeni, Jangwani hadi Faya? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza yaliyoulizwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa daraja la Jangwani tunafanya kazi kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa maana ya ujenzi wa kingo za mto Msimbazi pamoja na maeneo ambayo Mheshimiwa mbunge ameyataja. Na swala la fidia, Mheshimiwa Naibu Spika, linaendana sambamba na jitihada hizi za ujenzi kupitia mradi wa DMDP. Kwa hiyo nimuondoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge, serikali tumejipanga, Wizara ya Ujenzi wakati tunajenga daraja, pia Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia mradi wa DMDP tutashirikiana kuhakikisha ujenzi unaendana sambamba na fidia kwa wananchi. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Deo.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Barabara ya Itoni Lusitu ambayo imesimama ujenzi kwa takriban miezi 10 na miezi mitatu ijayo mvua itakuwa imeanza. Kwa hiyo barabara hii kama haitaanza kujengwa mwaka mzima, mkandarasi yupo site, hakuna kinachoendelea. Serikali ina mpango gani kuanza ujenzi wa barabara hii kuendeleza?
Waziri. Mheshimiwa Waziri kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Deo Mwanyika, ameulizia swali barabara ya Itoni Lusitu. Habari iliyo njema ni kwamba Waheshimiwa wabunge, pochi la Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mwaka wa fedha 2023/24 limeanza kufunguka. Tumeanza kupokea fedha kwa ajili ya advance payment ikiwemo barabara hii ya Itoni Lusitu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwapongeza waheshimiwa wabunge, mmefuatilia advance payment kwa muda mrefu. Sasa hivi pochi la mama limefunguka, tutaanza kutoa advance payment kwenye barabara hii pamoja na barabara zingine. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Waitara.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ya kutoka Mgabiri Nyamongo Serengeti, mkandarasi ametoa vifaa site na anadai serikali shilingi bilioni 7.8. Ni barabara inayohudumia wilaya ya Tarime na wilaya ya Serengeti. Mheshimiwa Waziri, nini kauli ya serikali juu ya ujenzi wa barabara hii kuendelea ili kutoa matumaini kwa watu wa Tarime?
Waziri kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze Mheshimiwa Waitara, barabara hii amekuwa akiifuatilia kwa karibu sana, na habari iliyo njema ni kwamba zile advance payment ambazo tumepata, barabara hii pia ni miongoni mwa hizo barabara. Kwa hiyo nimpongeze Mheshimiwa Waitara kwa ufuatiliaji.
Mheshimiwa, tunaendelea, muda wetu umekwenda. Wizara ya Uchukuzi, Mheshimiwa Mtanda.
Swali la Mheshimiwa Maimuna Mtanda, mbunge wa Newala Vijijini, anauliza, je, lini serikali itajenga upya uwanja wa ndege wa Newala ambao umeharibika kwa kiasi kikubwa? Mheshimiwa David Kihenzile, naibu waziri wa uchukuzi.
Wizara ya Uchukuzi kupitia Mamlaka ya Viwanja vya Ndege na kwa kushirikiana na Halmashauri ya Mji wa Newala ipo katika hatua za kufanya tathmini ya uchaguzi wa eneo jipya kufuatia eneo la sasa Kutokufaa kwa ujenzi wa kiwanja cha ndege baada ya kukamilika kwa tathmini ya eneo hilo ambalo tayari limekwisha jumuishwa kwenye ramani ya mpango miji namba 03 mkwaju NEW mkwaju 31 mkwaju 04 mkwaju 2021. Taratibu za utoaji na umilikishaji wa ardhi zitafanyika. Taratibu za utoaji na ukamilishaji itakapokamilika, fedha za ujenzi wa kiwanja cha ndege zitatengwa kwa ajili ya bajeti husika.
Mheshimiwa Mtanda.
Nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, nina maswali mawili ya nyongeza. Kwanza nishukuru serikali kwamba imeona umuhimu wa uwanja ule kwa sababu ni uwanja ambao ulitumika kukomboa nchi za kusini mwa Afrika na ule ni miongoni mwa viwanja hivyo. Kwa hiyo nataka kujua kama Mheshimiwa Naibu Waziri yuko tayari kwenda Newala kwenda kuona hali ya uwanja ule. Swali langu la pili, Mheshimiwa, ni zaidi ya miezi 3 sasa imepita tangu mkataba wa jengo la abiria kwenye uwanja wa Mtwara usainiwe, lakini mkandarasi hajalipwa advance payment ili ujenzi huo uanze. Je, ni lini serikali italipa advance payment ili ujenzi wa jengo la abiria katika uwanja wa Mtwara uanze kujengwa? Asante.
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, napokea shukrani kwa niaba ya serikali na naomba shukrani hizi ziende kwa rais wetu mpendwa ambaye anajenga takribani viwanja nchi nzima, na niko tayari kuongozana na Mheshimiwa mbunge kwa ajili ya kutembelea eneo hilo. Jambo la pili, amezungumza kuhusiana na jengo la abiria ya Mtwara. Serikali katika awamu ya kwanza imefanya kazi kubwa ya kujenga runway katika uwanja wa Mtwara, kuweka taa za barabarani, maegesho na kadhalika. Hatua ya pili ambapo tunajenga jengo la abiria, control tower, jengo la zimamoto, hali ya hewa na kadhalika. Na hivi ninavyozungumza tayari mkandarasi amekabidhiwa site na ujenzi unaanza mara moja.
Mheshimiwa, muda wetu umekwenda na tuna miswada miwili. Tunaendelea Wizara ya Ardhi. Mheshimiwa Mbogo kwa niaba ya Mheshimiwa Mkenge.
Swali la Mheshimiwa Vincent Mbogo, mbunge wa Nkasi Kusini, anauliza, je, lini serikali itaenda kutatua migogoro ya ardhi kata ya Kala, Ninde na Wampembe Nkasi Kusini? Swali linakwenda kujibiwa na Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Geoffrey Pinda.